Zaidi ya mashirika 30 yasiyo ya kiserikali yanayotekeleza miradi mbalimbali katika wilaya ya Singida mkoani Singida yamekutana katika kikao kazi cha kupeana uelewa juu ya uwasilishaji wa taarifa zao serikalini. Godwin Gondwe ni mkuu wa wilaya ya Singida ambaye pia ndiye mgeni rasmi katika kikao hicho, na hapa anaeleza namna taarifa zilivyo na umuhimu katika kukuza wilaya ya Singida.
Tafadhali kila robo leta taarifa yako kila robo. Ndio utaratibu tu wa kawaida kwamba kila robo hakikisha taarifa yako inakuja kwa wasajili wetu wasaidizi na kwa wakuu wa divisheni ya maendeleo ya jamii, ili sisi tuweze kuziingiza katika taarifa zetu za kila mwaka au za kila nusu mwaka au za kila robo. Kwa nini nasema hivi? Katika bajeti ambayo tumeandaa sisi wenyewe kwa wakurugenzi pale, kuna maeneo ambayo tunatambua na kuthamini nafasi ya wadau wa maendeleo. Sasa na wadau wa maendeleo wa ndani na wadau wa maendeleo ya wa nje. Sasa tunataka sisi ingie kwenye bajeti yetu ya wilaya ya Singida ili uchumi wa Singida uonekane unakuwa. Maana msipoleta taarifa, kuna kazi ambazo zimeendelea lakini bajeti haijaingia katika mfumo rasmi wa serikali. Kwa maana hiyo utaambiwa unajua Singida kule ni maskini sana. Kumbe Singida sisi sio maskini. Takwimu hizo wa mojawapo ni taasisi zisizo za kiserikali, pale ambapo taarifa zenu za kila robo zikija tutawanyanyua wana Singida. Singida oye! Singida safi! Tuungane kuwanyanyua wana Singida kwa kuleta taarifa zetu za kila miezi mitatu, idara yetu ya maendeleo, kwa divisheni ya maendeleo na kwa utaratibu mpya wa wasajili wasaidizi, ili tuwatendee haki wana Singida ambao wakina mama wamelima alizeti, wamelima dengu, wamelima vitunguu, akachukua akaenda kuwezeka bati, maisha yao yamebadilika kabisa. Sisi tunafanya, tunaomba sasa tushirikiane pamoja ili mambo yaweze kwenda kwa pamoja, ili taarifa zetu za serikali na zenu zifanane.
Lakini kutokana na ukubwa wa maeneo, wingi wa wananchi na ufinyu wa bajeti na muda, yapo mambo ambayo mashirika yasiyokuwa ya kiserikali yanafanya kuweza kusaidia ile sehemu ambayo serikali ilitakiwa ifanye. Kwa hiyo nichukue fursa hii kuwapongeza sana na kuendelea kuwaomba tuendelee kushirikiana kuhakikisha kwamba tunatoa huduma bora kwa wananchi na tunafanya kazi kulingana na malengo au objectives za NGOs zetu tulizozifungua.
Baadhi ya washiriki wa kikao hicho wanaeleza namna ambavyo walivyopata elimu nzuri ya wao kuwasilisha taarifa zao kwa wasajili wasaidizi.
Na wakurugenzi wetu, tumekuwa na wasajili wasaidizi, lakini tumekuwa pia na wakurugenzi kutoka kwenye mashirika yetu yanayofanya kazi katika wilaya Singida vijijini pamoja na Singida manispaa. Kikubwa ambacho tumekipokea kupitia kikao kazi hiki, kwanza ni mashirikiano baina ya sisi wanasekta ya NGOs pamoja na serikali. Hii ni kwa nini? Sisi kama sekta ya NGOs tunafanya kazi kwa kuunga mkono juhudi zinazofanywa na serikali yetu, kwa maana kwamba pale ambapo serikali imefanya na sisi tunaongeza nguvu kufika pale ambapo serikali imeshindwa kufika. Lakini pamoja na umuhimu huo wa ushirikiano, Mheshimiwa mgeni rasmi mkuu wetu wa wilaya Singida amesisitiza sana swala la uwasilishaji wa taarifa. Imeonekana kwamba mashirika yetu mengi yamekuwa yakiwasilisha taarifa kwenye ngazi ya kitaifa kule wizarani tu, na wamekuwa wakijisahau kuwasilisha taarifa za kila robo. Kwa hali hiyo, kumekuwa na msisitizo mkubwa wa wadau kuwasilisha taarifa kila baada ya miezi mitatu.
Ya leo tunashukuru kwa sababu imekuwa ni wito kwa mashirika yote, sio sisi peke yetu, lakini mashirika mengine yote kuendelea kuisaidia serikali kwa namna ya kutoa taarifa, kwa sababu kwa kiasi kikubwa taarifa ndiyo msingi wa kujua na kufahamu kile kitu ambacho tunaendelea kufanya kule. Tunakumbuka pia Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya ametusaidia kwa kutukumbusha kwamba bila kuwa na taarifa ambayo inakuonyesha umepiga hatua kiasi gani, Ni vigumu kujua kama hakika unaleta mabadiliko ama hauleti mabadiliko. Kwa hiyo zile jamii ambazo tunazisaidia, tunajuaje kwamba tumezisaidia? Tunajuaje bado zina changamoto? Tunajuaje vitu gani vinahitajika? Bila kutoa taarifa na kushirikishana kama kwa staili hii ambayo tumefanya leo, nafikiri inaongeza ule uchechemuzi, lakini pia inaongeza hamasa hata kwa wadau wengine ambao wanaendelea kufanya kazi ama wako nje ya ile eneo, wanaweza wakaona namna gani ambavyo tumepiga hatua, na kwa kiasi kikubwa wakaweza kuona yale maeneo ambayo bado yanahitaji kufanyiwa maboresho.
Kikao cha mpango kazi na viongozi wetu wa serikali ya manispaa ya Singida kuhusiana na utendaji kazi wa mashirika haya ya NGOs pamoja na serikali. Tumekuwa na pia na kutoa taarifa ya NGOs ili serikali ijue namna gani ya kupanga mipango ndani ya serikali ya manispaa ya Singida, huku wakidai kutoa taarifa kwa haya mashirika yetu